Kwa hiyo tambua ya kwamba na ongezeko la watu linakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo kasi ya upangaji na upimaji ukiangalia na kasi ya wananchi kutaka kujipatia makazi havioani. Kwa hiyo unakuta kwa sehemu kubwa wananchi wako mbele zaidi kuliko hata hawa wataalam tulionao. Wataalamu ni wachache, hawatoshelezi idadi ya wanaotakiwa. Kwa mfano, kwa hesabu ya haraka haraka tu, tunatakiwa kuwa na watumishi walau 2500. Tulionao ni 1000 kama na 400. Sasa bado tuna pengo kubwa la kuweza kuziba nafasi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo katika swala zima la kwenda sambamba na kasi ya maendeleo. Na ndio maana tukakaribisha private companies kuweza kufanya kazi hiyo ya upimaji na upangaji ili kuongeza kasi, kuwafanya wananchi wasivamie vamie maeneo na wakae katika maeneo yaliyopangwa. Sheria itafuata mkondo wake na tayari baadhi ya makampuni tayari yameshaanza kuchukuliwa hatua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeelekeza mikoa kwa kutumia wataalamu walionao katika mkoa waunde zile task force. Kama ni za wapimaji, anaweza akachukua kutoka katika wilaya zake alizonazo akaunda timu ambayo itakwenda kufanya kazi leo. Kama wako Dar es Salaam leo watakuwa Kigamboni kwa wiki moja, akitoka Kigamboni watakwenda Temeke, hivyo hivyo kutegemeana na hitaji la halmashauri husika. Kwa hiyo kwa kutumia wataalamu wetu walioko mikoani watakuwa wanaunda zile task force ambazo zitakwenda kufanya hii kazi kwa haraka zaidi, na hilo linafanyika. Lakini lingine tu ni kwamba wale wananchi tuwape shime tu kwamba wasihofu kwamba pengine pesa yao itakuwa imepotea. Serikali inafanya uratibishi sasa hivi kujua ni nani na nani wamekwisha lipa kwa kiwango gani. Kuna waliolipa kwa ajili ya upimaji peke yake, kuna waliolipa kwa ajili ya umilikishaji, kuna waliolipa pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata ile hati yake ameshakamilisha. Sasa hao wote tunafanya uratibu na kila mkoa, kila kamishna ameambiwa awe na rejista iliyo na migogoro yote, lakini awe na rejista inayotambua status ya ile kazi iliyofanywa na makampuni ambayo haikufikia mwisho, ili sasa wizara iweze kuchukua hatua, kwa maana kupitia ngazi za mikoa na marasi kule tumeshawaambia wahakikishe wanatumia ile rasilimali watu walionao kule kuhakikisha kule kuliko kwama wanakwamua.
Hata katika kutatua migogoro ambayo inaibuka, inaonekana wazi kwamba yako malalamiko kwamba migogoro haifanyiwi kazi kwa wakati na wakati mwingine kuna kuwa na urasimu. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi katika utaratibu tuliojiwekea ni kupata maoni ya wadau kuhusu changamoto ambazo wanakabiliana nazo, na tuweke mifumo mizuri zaidi ambayo itaboresha, kwanza kuhakikisha kwamba maamuzi yanatolewa kwa wakati, lakini pili kuhakikisha kwamba maamuzi hayo ni sahihi na yanachangia kwenye kuleta suluhu ya migogoro badala ya kuendelea kuikuza migogoro hiyo.
Sisi kama sekta binafsi leo hii kwa kukaribisha hapa, tumewaambia watu wetu watoe madukuduku yao ili kana kwamba serikali yetu kwa jinsi ilivyo sasa funguka iweze kutupa majibu na majawabu ya matatizo mengi ambayo wawekezaji wanapata. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunaamini leo hii tutakuwa na mchango mkubwa katika mkutano huu.
Sisi ombi letu moja kubwa ambalo tunafikia kuliweka leo ni kwamba yule aliyewekeza katika ardhi ameajiri watu, analipa kodi kubwa katika nchi yetu kwa sababu ya ardhi ile, basi ulipaji wa kodi wake wa ile land rent fee iwe tofauti na yule mtu ambaye hajawekeza, kwa sababu mwingine kamiliki ameweka poli tu pale lakini haliendelezi. Hii itatoa motisha kwa watu kuwekeza zaidi na kuweka commitment kubwa kwamba kama unamiliki ardhi katika nchi yetu basi ni lazima iwe productive. Utaona ukigawanya ardhi katika nchi yetu, kila mwananchi anapata takriban hekta 2 kwa kila mwananchi. Lakini leo mtu mmoja anamiliki ardhi ambayo ameweka poli na haitumii na analipa kodi sana mtu yule ambaye tayari ameajiri watu 20,000, 40,000. Ni kitu ambacho sahihi, kwa sababu tunatakiwa tuweke tofauti, tuweke motisha, tuanze kubadilisha sera zetu hizo za kuvutia watu kufanya jambo na sio kuwafanya watu kwamba anayefanya na asiyefanya wote wanapambana na hali moja.